فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, napenda kujua, je, ni kweli Suratu Ar-Ra'd ni kinga kutokana na hasadi, shirki na vitu vibaya? Aljawab, bismillahi rahmani rahim. Suratu Ar-Ra'd suratun adhimatun jalila. Suratu Ar-Ra'd ni sura kubwa tena sura tukufu. Walquranu kulluhu jalilun wa karim, na Qur'ani yote kwa jumla ni tukufu na yenye hadhi kubwa. Walakin hunaka khasaisu fi ayati surati Ar-Ra'd tatahaddathu tilka al-ayatu an hifdhi Allahi azza wa jalla liibadihi wa ja'alihi almalaikata yahfadhunahu min amri llah, ay min amrihi subhanahu, wa ukhra kathira. Lakini ndani ya Suratu Ar-Ra'd kuna aya maalumu ambazo zina sifa za kipekee ambazo ndani yake ametaja Allah subhanahu wa ta'ala kuwahifadhi waja wake na kuwawekea pia malaika ambao kazi yao ni kuwahifadhi kutokana na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lahu muaqibatun min baini yadayhi wa min khalfihi yahfadhunahu min amri llah. Na mfano wa aya kama hiyo zimo ndani yake kinga za kutosheleza kabisa, na vile vile kurejesha au kuondosha uadui na kuurudi ule uadui, zimo aya ndani yake zenye maana kama hizo. Kwa hivyo Suratu Ra'd ni muhimu sana kuisoma, na hasa wakati wa kulala, wakati wa usiku ni vizuri mtu pia asome baadhi ya aya katika Surati Ra'd, na hasa zile kwenda mpaka aya 11, 13 kule ni muhimu sana. Kwa hivyo inakubalika kufanya hivyo, na Qur'an yote ni shifa. Wallahu ta'ala a'lam.